Ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2017. Katika wilaya ya Chamwino kulikuwa na hafla ya kuapishwa kwa wajumbe wa tume ya utumishi wa walimu pamoja na uzinduzi wa sera ya kuboresha elimu na kuinua hali ya uwajibikaji. Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa ni Winifrida Gaspar Rutahindurwa, katibu wa TSC
ya Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya ya Chamwino, na hapa nathibitisha kwamba nitatimiza majukumu ya mjumbe wa kamati bila uoga au fadhila.
Mimi Juliana Kilasara niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya ya Chamwino, na hapa
Nathibitisha kwamba nitatimiza majukumu ya mjumbe wa kamati bila uoga au fadhila, upendeleo.
Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa.
Mara baada ya kuapishwa kwa wajumbe, katibu wa TSC Bi Winifrida Gaspar alipata fursa ya kuzungumza na walimu waliofika katika hafla hiyo, na miongoni mwa mambo aliyoongea ni pamoja na kuwataka walimu kuwa na weledi pamoja na uadilifu katika kazi.
Barua bila vyeti vya kutibiwa hazikubaliki, waambieni walimu. Wengine katika kazi mojawapo ya Tume ya Utumishi wa Walimu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mpango wa walimu kwenda masomoni wakati wakiwa kazini, mafunzo ya kazini. Wewe jina lako halipo katika mpango wa kazi wa mwaka huu, lakini unaenda huko unasema umeshapata mkopo, kwa hiyo unaondoka bila ridhaa ya mwajiri, kwa sababu tu umepata mkopo. Anakuambia subiri, wewe sio zamu yako mwaka huu. Unasema mimi kwa sababu nina mkopo mimi naondoka. Utakaporudi utakuta barua ya kukufukuza kazi.
Ambapo ametoa onyo kwa walimu wanajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wao.
Tumepata taarifa nyingi sana, malalamiko mengi sana. Watoto wa kike wanapata mimba kutoka kwa walimu wao. Kwanza ni aibu. Yaani kama ungempa mimba mtoto uliyemzaa wewe. Au wengine wanataka kimapenzi. Hivi mtoto wa shule kweli ana kitu gani kinachokuvutia? Kama ni uniformu, na wewe mke wako mshonee. Atapendeza. Kuliko kuwatamani wanafunzi. Wanafunzi wamefuata kitu kimoja, wamefuata shule, wamefuata elimu. Kwa nini unawaletea mambo mengine? Usiwe na vitu ambavyo ni peculiar ya kudistract attention ya mwanafunzi, ili mwanafunzi akusikilize wewe baada ya kukuangalia uvaaji wako, nguo yako yuko namna gani, kama mwanamke umepaka lipstick, umepaka mashado, umepaka kila kitu, mpaka wanaanza kubishana, hii ni shadow, hii huu ni wanja au ni nini? Sasa hapo mwanafunzi hawezi kukusikiliza. Tusijipambe kupita kiasi, kwa sababu mwalimu, wewe unatakiwa uwe mfano wa kuigwa kuanzia wanafunzi wako mpaka jamii inayokuzunguka, kwa tabia, kwa mwenendo, kwa mavazi, kwa mwenendo.